Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori moto moto kutoka katika soko kuu la mji wa Voi. Karibu tuandamane hadi tamati. Akina mama wafanya biashara wa soko kuu la Voi hatimaye wana kila sababu ya kufurahia. Hatua ya mfadhili wa kujitolea kufadhili ujenzi wa milango 10 mikuu ya soko imewapa tumaini jipya, hatua ambayo inalenga kuboresha usalama wa eneo hili la biashara.
Kwa sababu kwa muda tumekuwa hapa kweli tumekuwa na changamoto ya wizi. Maanake sisi wote ni wanadamu. At times unapata mtu amesahau hata kufunga kibanda, na hawa watu wakipita pita hivi, watu wengi wamepoteza bidhaa zao, wamepoteza mali yao hapa ndani. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu umetufanyia jambo la faida sana kwa kutuwekea geti. Tunasema Mungu akubariki, na vile umeanza usiachie hapo.
Nina kibanda, lakini ikifikia mahali pa kuweka ulinzi lazima nikae kama askari. Na vile wanavyosema ni kweli, hii soko imekuwa wakati wa usiku ndio inakuwa ndio kumekucha kwa watu wengine. Unaweza kuwa mko huku kando mmesimama, mtu anatoka kule, mara wanapigana, wanaingia mpaka huku ndani ya soko. Unaweza fikiri ni vita, lakini kwa kusema kweli huwa si vita. Ni vile sisi tumekuwa waangalifu, na hata niliwahi waelezea hawa askari wetu wawe makini na hawa watu wanaoingia ingia sokoni usiku, sababu wanapigana huku katikati na wengine huku wanabeba vitu vibandani. Hizi gate kusema kweli zimesaidia pakubwa, na tunashukuru sana, kwa sababu kama si Mungu kumneemea huyu mgeni wetu, hakuna jambo lingetusaidia hapa. Tumekuwa na viongozi tofauti tofauti maeneo mengi hapa, na tumekuwa tukiomba msaada, lakini unapata hatuonekani kama si chetu ni kilio. Na ukifuatilia soko hili ndio kitovu cha pesa ya kaunti ya Taita Taveta, hakuna lingine. Kwa hivyo wakati tunapoomba msaada, inastahili kama viongozi wanaweza tusikia.
Sauti za furaha na nyimbo za shukrani zilipamba anga ya soko, wanawake wakimsindikiza mfadhili wao kwa shangwe na vifijo. Ilidhihirika wazi kwamba hii haikuwa tu msaada wa kawaida, bali mabadiliko ya maisha kwao.
Mara nyingi tumelia kilio, tumelia miaka mingi, lakini siku ya Mungu ilifika na tukaona chenye tulifanyiwa, hatuna cha kulipa huyu kijana wetu, ila tu kumwombea.
Tangu zamani kina mama hawa wamedai walikosa milango, walipoteza bidhaa zao kila siku, usiku na mchana ikawa ni kilio kwa sababu mali yao ilikuwa inaibiwa.
Tumekuwa na wizi ambao ulikuwa umekita mzizi mahali hapa, na ni jambo la kusikitisha kwamba tumekuwa tukiomba kwamba tuweze kusaidiwa wakati wa municipal, wakati wote tumekuwa tukiomba tuweze kusaidiwa, tuweze kupata Maaskari wa kutulindia vitu vyetu, ikawa hatufaulu. Lakini sasa ikabidi tuajiri maaskari wetu sisi wenyewe, na kwa sababu hawatoshi ikawa ni tatizo kwetu.
Na nikasikia pia ukora umezidi, ndio nikasema mimi kama mtu wa nyumbani ni na mama zangu ambao tunawapenda na tumekuwa na mama zangu wengine wamenilisha hapa within, nikasema nitajitolea na nishike akina mama zangu wasipate kulia wakati wanaibiwa stocks. Hiyo ni kitu inatakana iwe imesaulika, kwa sababu mahali tunaenda tunataka tukuze uchumi na tuhakikishe kwamba kina mama kile jasho yao ambao wanatafuta, basi ile jasho yao inalindwa. Ndio mimi kama Shangaishi Foundation nikajitolea nikasema atakuja tushike akina mama mkono na tuhakikishe kwamba jasho yao basi inalindwa na kuhakikisha kwamba kile kitu wa nyumbani wanapata, at least wanabeba kitu nyumbani, sio ile stock ama wanakuja kesho wanakuta stock imeenda, kesho kutwa wanakuta labda gunia la nataka kuja kuuza gunia, gunia haliko.
Wanadai walijitahidi kuajiri walinzi kwa pesa zao ndogo.
Tuko na 10 entries kwa hii soko na hakuna vile ambavyo tumewahi saidika kwa sababu ya security. Tumebidi tuandike walinzi sisi wenyewe wale ambao tumeweza, na kwa hii soko yote tuko na walinzi wawili. Wamekuwa na kipindi kigumu, maana kumekuwa kukiibiwa, watu wakilalamika, wataulizwa walikuwa wapi, walikuwa wamelala kwa kazi, inabidi wakatwe mishahara yao.
Kulikuwa shida, maana sasa sisi tulikuwa watu wawili katika hii soko, askari tuko wawili. Sasa kwa kuzunguka hapa, wakati mwingine hata tunakuja tunakuta mtu katikati, nini katikati hapa tunamtoa, anasema hai hajaiba nini, yani wengine ni walevi, wengine nini.
Wanadai pia kulilia viongozi wa kisiasa kwa muda mrefu, wakaahidiwa, lakini hatimaye wakanyimwa.
Tumelia sana, tumelia sana, lakini hatujawahi pata mtu mwenye ambaye ameweza kutusikiliza hiki kilio chetu. Kama vile mwenyekiti wangu ameongea, ni mambo mengi tumepitia, lakini tuna imani venye umekutokelezea utatusaidia. Mwenyezi Mungu akubariki na uzidi kwenda mbele. Na tulikuwa tunaomba hata kama utajaliwa upande daraja ya juu, sisi kama soko ya juu tuko hapa nyuma yako kukushika mkono, hatutakuacha. Tuna mengi ya kufanya na wewe mbele yetu. Asanteni.
Lakini sasa mwanga umeonekana.
Timu yote hii Bwana, onyesha fadhili zako
Mfadhili huyu ameleta tumaini jipya.
yake na kaja hapa.
Wamama hawa wanaamini kwamba hatua hii si tu itaimarisha ulinzi, bali pia itavutia wateja wengi zaidi, hivyo kuinua biashara zao kwa kiwango kipya.
Yako mwambie adui yako umemshinda leo, mahali adui yako wako halali. Haleluya! Thank you so much.
Amen.
Kama umeguswa na hatua hii ya mfadhili pamoja na ari ya kina mama hawa jasiri,
Kwa kuwa wewe umwema.
tafadhali tuunge mkono kwa kusubscribe, like na kushirikisha video hii kwa marafiki zako.
Hakikishe tumeweka soko yetu ikuwe na mahali kwa usalama, kwa sababu ukiwa na usalama, vitu vikiwa vyote viko kwa soko, si kutakuwa hakuna wizi, vitu si ndo zitauzwa na alafu watu hawatakosa chakula Voi, kwa sababu zikiibiwa, si watu wanakosa chakula. Nikasema nitajitolea hiyo kidogo tu, lakini tuko pamoja, mahali Mwenyezi Mungu atasema tutasonga tu pole.
Nami mtazamaji, siongezi wala kupunguza walivyosema kina mama hao. Kwaheri na Mungu akubariki.